Ndugu yangu, nimekutoa pale nimekuleta huku kwa lengo hilo.
Moja.
Hivi kwa ule wingi na vijana walikaa pale kweli katika ile daftari na shida kupatikana 500 kweli ndugu yangu?
Ndugu yangu, wewe mwenyewe uko unamjua marehemu. Marehemu alikuwa ana msaada aina yoyote mtaani. So msiba, so shughuli. Sio umeelewa? Yaani hapa tunavyoona daftari ile tena imeweka kama ushahidi. Sio umeelewa bro? Yaani alikuwa ana msaada aina yoyote. Na unavyosema hivi sasa hakuna shilingi 10 iliyopatikana.
Sasa mimi nimekutoa pale nimekuleta hapa, nimetoka kuongea na Sheikh Hafizi nyuma kwamba hapa inahitajika sanda ili mradi tupate kumzika yule marehemu. Na hapa nimeongea na mkewe pale, imeshindikana kupatikana hiyo sanda kwa sababu mkewe hana hela. Nilitegemea pale tunaweza tukapata mchango wa majirani, ndugu na jamaa na marafiki ambao watachangisha 500 500 shilingi ngapi ngapi, tunaweza tukapata hela ya sanda. Lakini pale nimekuja pale kweupe, sinia nyeupe, daftari halina chochote, sio kati sio nyuma. Sasa ndugu yangu, mimi nakuomba ombi moja tu, kama kuna mtu ambaye unamfahamu ambaye anauza duka la sanda, au kama tunaweza tukapata hata kiasi cha pesa kwake, tukapata kuchukua ile hela kwenda kununulia sanda, tukapata kumstiri huyu mwenzetu. Ndugu yangu, tukikaa baada ya mazishi na kamati ya msikiti, sisi hiyo hela tutairudisha. Tusaidie katika hilo bwana.
Ustazi, leo tunaposema hivi sisi tunajisumbua tu. Kwanza marehemu alikuwa kishando vibaya mno na mtaani mzima anamjua. Juzi tu kamkosa baba yangu panga la kichwa. Hivyo ndivyo anataka unipeleke katika chumba cha maiti nikamvua hata ile cheni nijipoze. Sikiliza, kwa nini tusimzishe na kanga tu tukamhifadhi? Kwani anavaa na faida gani hapa mtaani?
Inna lillahi
Wa inna ilaihi rajiun.
Uislamu hauendi hivyo ndugu yangu. Uislamu hauendi hivyo Michael.
Kwa hiyo sisi alikuwa ndo kama mtaani. Wewe marehemu ulikuwa au ulikuwa unafunga, kumbe ulikuwa unafuga nini wezi mtaani au sio? Kanikosa na panga juzi tu hapa. Sema tusongee sana, sikiliza na kusikiza hiyo stars tunafanyeje? Kwa sababu sisi tumechangisha pale hatujapata shilingi 10. Na kusikiza hiyo stars. Ila kama tumstiri kibinadamu kama asioze, tukamzike tu, kwani ana faida gani blaza? Wangapi wamezika bila nani kuombewa blaza? Yaani labda tuwasubiri wale vijana waenda kuchangisha mtaani, tujue na wakirudi wanachukua hoja gani. Wakipata 100 200, tujue tunafanya vipi. Ila kama itashindikana basi tukamfukie tu, kwa sababu marehemu alikuwa hana msaada wote ndani ya nyumba. Na hata ndugu zake wamemkataa, ndio maana unaona daftari haina shilingi 10. Ila mimi nikitoa hela yangu kabisa mfukoni hata 200 pale nitapata dhambi. Kwa sababu yule mwamba mimi namchukia vibaya mno, inaniuma. Kanikosa na panga juzi tu. Yaani tunapomweka hapa ndani, isitoshe ile maiti naweza nikaiba. Nikaenda kumzika kama Wasomali huko. Ikishindikana tumzike Kihindi.
Shehe wangu, Uislamu hautaki hivyo.
Sawa.
Mume wangu, mbona uko hapa baada ya kwenda kuzika? Twende tukamstiri mtoto wetu.
Sauda, mke wangu, naomba unielewe. Naomba unisikize kwa makini. Mimi nimekwambia huko msibani siendi.
Oh, mume wangu, sio muda wa kulumbana mwanangu, kishaondoka twende tukamstiri mwanangu. Mume wangu.
Naomba nielewe vizuri. Naomba unisikize kwa makini. Na unielewe nini ninachokuwa nikiongea. Mimi kama mumeo ninachoongea kwa mwanao siendi kumzika na kwa mambo alionifanyia na sitomsamehe. Na dua hii naomba Mwenyezi Mungu amuongezee mara mbili yake.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Mume wangu, kuwa na moyo wa huruma, yule ni mtoto wetu, kuwa na moyo wa huruma baba, twende tukamzike mtoto wetu. Twende tukamstiri baba mtoto wetu.
Mimi sio bata, mke wangu, mimi sio bata. Yaani mzazi awe mbele, mtoto awe nyuma. Sio kweli hicho kitu.
Baba, nionee huruma mimi mwenzenu tukamstiri mtoto wangu. Na huruma.
Naomba unielewe. Wewe ndio wewe unajisikia uchungu wa mtoto wako. Nenda kazike.
Kutokana na muda unazidi kutukimbia, wakati tunaisubiria sanda iletwe, sisi wengine tungeenda kuosha ile maiti kule ndani. Kwa wale walioandaliwa kwa ajili ya kuosha maiti waende kulifanya hilo jambo inshallah.
Wewe tusubiri. Nenda shari.
Kwa hiyo mtaosha wawili mashehe.
Haina tosha shehe wangu, haina shida.
Nahitaji msaada wako.
Mke wangu, sio unanielewa? Eh? Nimesema vipi? Mimi sinyanyui mguu wangu kwenda kuna nini? Tena namuombea Mungu mara mbili mbili. Yaani aende na uko naye kaburini akamwangamize.
Mume wangu, kuwa na moyo wa huruma baba. Mume wangu nahitaji msaada. Msaada wako tena mazikoni.
Tena mimi hapa nilipo mpaka sasa nikafikia zangu za kijinga na kipumbavu. Mimi nasema ile damu sio yangu.
Baba nafika mbali. Baba nafika mbali, baba yangu nafika mbali. Usiseme maneno, nafika mbali.
Unakwenda hospitali. Mwana wewe. Nenda kumzike mwanao. Tena nenda kumzike ibilisi shetani mmoja.
Sawa. Asante.
Bedui.
Asante, nafika mbali. Usifike mbali baba. Mimi ndio nilienda leba. Mimi niliombeba miezi 9 tumboni. Mimi ndio niliyoumia. Ngoja nikamstiri mwanangu.
Nenda kamstiri mwanao, na mimi ninamwombea dua Mwenyezi Mungu aipokee kwa leo hii hii, sio siku saba. Kwanza uelewe. Kwa leo hii aipokee. Aende akamwangamize yule shetani ibilisi ambaye
Sitamwacha kijana wangu azikwe bila mimi sipo.
Shehe wangu, nimekutoa pale bwana, nimeshindwa kuzungumzia pale.
Naam.
Nimekuita huko pembeni mtu mzima mwenzangu. Eh bwana, mambo tuliyakuta katika chumba cha maiti ni yanatisha.
Allahu
Kabla tujaanza kuosha, jambo tulilolikuta ni zito.
Ndugu yangu.
Tumelikuta bonge la joka katika kifua cha maiti.
Haki ya Mungu tena. Kweli. Nyoka kabisa, nyoka mweusi. Kabisa.
Nilijua tutulia leo.
Hatari. Mimi sirudi tena kule.
Usirudi, naenda mimi damu yangu.
Nenda tu ndugu yangu.
Mimi sizaambia.
Subhanallah.
Kama kuna huku nikapewa shehe wangu hapa tupawezi. Twende nje tukamfuate Shehe Hafizi.
Ndani ipo nzima au ndio hivyo amezuga?
Maiti, mwana maiti. Nyoka mweusi yupo juu kabisa ya mwili.
Mweusi mweusi. Sasa unaogopa nyoka mdogo wangu. Kwa hiyo umetoka miguu yote mimi unanitisha vipi? Oya, tulia sasa.
Nenda nenda nenda. Mimi sirudi tena.
Zamu yangu tulia.
Mimi sirudi tena.
Oya wanangu. Na maana mnisikii au vipi?
Unaona nyoka yule?
Shehe wangu, hii sio ishara nzuri. Hii sio ishara nzuri kabisa. Hapa kutakuwa na tatizo hapa. Haiwezi kuwa hivi. Hii sio alama nzuri. Ili huyu nyoka apate kutoka hapa, Sheikh abidi ufanye dua kwa ajili ya kumwomba Allah. Fanya dua kwa ajili ya kumwomba Allah. Hii sio alama nzuri kabisa.
Mimi tena shehe wangu ndo nisome dua? Hapana, sauti yangu kwa leo kidogo haipo vizuri shehe wangu. Nilikuwa nakuomba kwa kuwa wewe ndio imamu wangu wa msikiti, ili jambo ungeliendesha wewe tu, haina shida shehe wangu.
Basi sawa, ngoja tumuombe Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده
nani? Alafu sauti ya mtoto, sio mtu mzima.
Twende tukamwangalie.
إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء.
Ah, inshallah twende.
وسع كرسيه السماوات والأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Sasa shehe wangu, kwa gani tusingemchukua tu huyu?
Na.
Angeenda ndani angesoma elimu.
Hapana. Hiki alichokifanya hapa tayari kishatosha. Allah tayari kashajibu. Mimi naona bora tuende ndani tukaangalie nini kinachoendelea. Kama kuna jambo la kumaliza huko, sisi tulimalize. Lakini alichokifanya hapa kishatosha. Kumchukua tena huku kuingia naye ndani kule kwenda kurudia hiki hiki alichokifanya hapa, Allah anasikia tu, ukiwa ndani, ukiwa nje, ukimwomba yeye popote pale. Anakusikia na anakujibu. Kwa hiyo naona hiki kitayari kishatosha. Muhimu twende ndani tukaangalie kwamba kuna jambo la kufanya, kuna kitu cha kuendelea, basi tuendelee.
Basi sawa, twende.
Ah, inshallah. Ndio.